Wapo watu ambao watawakatisha tamaa, watawaambia nyie mmekuja kusoma, achaneni na mambo ya matawi, achaneni na mambo ya mpira. Lakini niwaambie tu ya kwamba hakuna kusoma kusikokuwa na refreshment. Hii ni sehemu ndogo tu ya activities ambazo mnazifanya hapa chuoni. Asilimia kubwa ya mnachokifanya ni kusoma, kwa hiyo haitoathiri chochote kwa maana ya nyinyi kuwa na tawi na nyinyi kuwa wanafunzi. Kama haunazo kichwani, haunazo tu. Uwe na tawi au na tawi, kama haumo haumo tu, na kama unazo unazo tu. Kwa hiyo ikitokea wale wote ambao watawakatisha tamaa kwamba ninyi mmekuja kusoma, achaneni na masuala ya matawi, achaneni na masuala ya mpira, hao watu ni wa kuwapuuza. Mnaweza mkasimama na tawi lenu, mnaweza mkasimama na Simba yenu na bado mkafanya vizuri katika masomo yenu. Kwa hiyo nitoe rai, mwaka huu kabla haujaisha tuhakikishe tawi hili linafunguliwa rasmi, na hakuna vigezo vigumu vya kufunguliwa kwa tawi. Ni mtu akiwa na kitambulisho chake cha NIDA, ambapo naamini nyote nyinyi mna hicho kitambulisho ama namba ya NIDA, unakwenda benki unapata kadi yako na rasmi unakuwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujiunga na benki ya CRDB, na wote hapa mnapokea boom. Kwa hiyo wengi wenu hapa mna account katika benki ya CRDB ama benki nyingine. Kwa hiyo ukienda katika benki ya CRDB ukawaambia nipeni kadi ya Simba Sports Club, unafungua akaunti yako ya Simba, unapata kadi yako ya mfano huu, unakuwa shabiki rasmi, shabiki halali wa Simba Sports Club, na akaunti yako inaendelea kufanya kazi kama kawaida na unaendelea kupokea miamala kama kawaida kutoka bodi ya mikopo. Na wale ambao tayari wameshafungua akaunti hizo, unaweza kwenda kubadilisha ukapewa kadi ya namna hii, ikawa ni kadi yako rasmi ya CRDB, lakini ni kadi yako rasmi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao watakuwa wanafunzi wapya, mwenyekiti nikupe hilo jukumu. Wakija hapa first year, cha kwanza kuwaambia ni kwamba fungua akaunti yako CRDB, lakini fungua akaunti ya Simba. Asitokee mtu akawaambia kama mkiwa na akaunti hii boom haitoingia. Boom inaingia kama kawaida, kwa sababu ni akaunti halali ya CRDB na ni akaunti halali ya Simba Sports Club. Nimewaletea hapa ili niwaoneshe na kila mmoja atambue kwamba Simba tunazo akaunti CRDB na unakwenda kufungua kwa sharti moja tu. Bwana, mimi ni mwana Simba, nahitaji kadi ya Simba. Unaonesha NIDA yako, unapewa kadi yako siku hiyo hiyo. Ama unaweza kama mambo mtu anabadilisha kutoka Tembo card kwenda Visa card, ndivyo hivyo unaibadilisha akaunti yako ya kawaida kuwa akaunti ya Simba Sports Club, na kiingilio chake ni bei rahisi mno. Ukienda CRDB unapewa maelekezo yote. Baada ya kusema hiyo, ndugu zangu wa Ardhi University, lengo kuu la kuja hapa ni kutengeneza hamasa ili tuwe na matawi katika vyuo vikuu mbalimbali. Na tawi hili la Ardhi University sisi Simba Sports Club tunalitumia kama pilot project kuhakikisha kwamba matawi vyuo vingine vinaiga kutoka katika tawi hili, linaiga kutoka katika chuo hiki, ili tuwe na matawi mengi zaidi. Kama ninyi mmeruhusiwa kuanzisha tawi hapa chuoni, tafsiri yake ni kwamba vyuo vyote vya umma wanaruhusiwa kuwa na matawi katika vyuo vyao, kwa sababu sheria iliyopo Ardhi University ndiyo hiyo hiyo ipo katika vyuo vingine vyote vya umma. Kwa na wengine wote huko katika matawi, katika vyuo vingine na wenyewe wana haki na wajibu wa kufungua matawi. Tuwe na matawi mengi katika vyuo vikuu. Sisi Simba Sports Club tunaitaka jamii yenu nyinyi, jamii ya wasomi, tunataka ninyi mje mbadilishe mtazamo katika eneo la ushabiki, eneo la wanachama na eneo la kusapoti timu yenu. Ndio maana tunataka kuwekeza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Tunawapata ninyi angali bado mkiwa vyuo vikuu, baadaye mje kuwa mashabiki bora huko baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, lengo kubwa la kuja hapa, ukitoa mbali kufanya hamasa ili kuanzishwa kwa tawi hili, lengo kubwa la kuja hapa ni kuwaalika wana Ardhi University katika mchezo wa tarehe 29 ya mwezi wa tatu, kwa maana ya Ijumaa ijayo. Ndugu zanguni wana Ardhi University, tuna mchezo mgumu tarehe 29, tuna mchezo mkubwa tarehe 29, tuna kibarua kizito kweli kweli, lakini tukiungana kwa pamoja, tukashikamana kwa pamoja, wana Simba, tarehe 29 tunakwenda kuandika historia mpya barani Afrika, na historia yenyewe ni ya kwenda kumtoa Al Ahly. Na ili liwezekano hilo, ndiyo maana tunapita katika matawi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba, na tuko hapa Ardhi University kwa ajili ya kuzungumza nanyi wanasimba na kuambia ya kwamba tarehe 29 acha masomo yote, huwezi kufeli, tukutane Benjamin Mkapa. Au usipoenda darasani siku moja utafeli? Haiwezekani. Labda uwe mnazo, na mpaka mtu umechagua kuwa Simba, maana yake wewe ni mtu sawa sawa. Hata ukose mwezi mzima, ukiingia kwenye mtihani unanyoosha tu. Hiyo ndio maana ya kuwa Simba Sports Club. Lakini muingie darasani mwanangu. Ingieni darasani. Someni, tunakuja kuwategemea baadaye. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimefurahi mwenyekiti hapa amesema tayari mmeshaanza kujikusanya kwa ajili ya kuja uwanjani siku hiyo. Tayari kosta moja imepatikana, tupo katika harakati ya kujaza kosta ya pili. Tupate kosta tatu kutoka Ardhi University, na hilo linawezekana sana. Kosta tatu ni watu kama 50 hivi, ambapo nikitazama hawa ambao wako hapa na wengine ambao wako darasani, wanawezekana kabisa kupata watu 50 mpaka watu 60 kuja Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mechi hii tunahitaji nguvu ya kila mwana Simba. Nahitaji nguvu ya mwana Simba aliyopo chuoni, nahitaji nguvu ya mwana Simba aliyopo sokoni, nguvu ya mwana Simba kutoka kila eneo kuja kuisapoti Simba yake. Tuna mchezo mgumu dhidi ya bingwa mtetezi, lakini wana Ardhi University pamoja na matawi mengine tukishikamana kwa pamoja tunakwenda kumtoa Al Ahly. Wewe ni mwanafunzi hapa chuoni, lakini tunakwambia kwamba una thamani sawa na mwanasimba yoyote duniani na una nguvu kubwa sawa na mwanasimba yoyote yule. Kwa hiyo usijichukulie kupoa kama mimi ni just mwanafunzi tu nasoma. Wewe ni mwanasimba na nguvu yako inahitajika tarehe 29 kuisaidia Simba yetu kwenda nusu fainali. Na harakati za wewe kuwa Simba hazitaanza baada ya kumaliza masomo, zinaanza muda huu ambapo unajitambua, kwa sababu umeshatimiza umri wa miaka 18. Maana yake una haki na wajibu wa kuanza kuisaidia Simba hivi sasa na kuipigania Simba hivi sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ardhi University, tupambane kwa pamoja kuhakikisha kwamba Simba yetu tunaipeleka nusu finali. Na mimi kila nikiangalia kutoka hapa Ardhi University naiona Simba iko nusu finali. Sioni yeyote wa kutuzuia Simba Sports Club. Tumeshapata uzoefu mkubwa kwenye hatua ya robo finali, tumeshajifunza mengi, yani kama ni kusap tumesha sap sana. Sasa tumepata uzoefu wa kutosha, tunakwenda kubutua, twende zetu hatua ya nusu finali. Na mtu timamu hawezi kusapu mara nyingi namna hiyo. Ya kwanza, ya pili umeshajifunza, unakwenda unagudua, unakwenda hatua inayofuata. Kwa ndugu zanguni wana Ardhi University, tambua ya kwamba una nguvu kubwa na mchango mkubwa wa kuipeleka Simba yako nusu finali.
Na uzuri mechi ni saa 3 kamili usiku, na nimeona ratiba ya tangazo lenu kwamba gari itaondoka hapa saa 1 usiku, saa 10 jioni, kuwepa foleni. Maana yake ni kwamba mmeshamaliza masomo yote, hakunaga masomo ya saa 10, si ndio bwana? Na Ijumaa ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo hata yule ambaye ametumwa na kijiji aje asome akaikomboe familia yake, Ijumaa hakuna masomo. Ijumaa tukutane Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tayari mmeshakula boom lenu, mko sawa sawa hapo. Nimeona wengi mna simu kalikali mpya, yaani mmejaa, si ndio bwana eh? Sasa katika boom yako uliokopeshwa utakuja kulipa baadaye. Katika boom yako uliokopeshwa toa shilingi 5,000 tukutane Benjamin Mkapa. Hauwezi kufilisika. Siku hizi mnapewa shilingi ngapi bwana? Kwa 600,000. Sisi tulikuwa tunapewa 315,000 kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo mnakuwa 600,000 ni double. Kwa hiyo kwenye 600,000 yako toa 6,000, 5,000 ya tiketi, 1,000 ya kadi, tukutane Benjamin Mkapa. Na kuna watu hawajawahi kufika Benjamin Mkapa. Mtu ametoka zake mkoani huko, amefika hapa Ardhi University, akitoka hapa anakwenda Survey, akitoka hapa anakwenda Ubungo. Yaani wewe umeng'ang'ana tu humu chuoni miaka yote. Huu ndio safari yako ya mtoko. Toka na wenzio twende Benjamin Mkapa, ukaione dunia mpya, ukaione Tanzania nzuri, ukaione Simba Sports, urefresh mind kidogo. Wewe tangu umewasili chuoni hapa, wakati umekuja kutoka Njombe mpaka leo hujawahi kusafiri hata siku moja, hujawahi kutoka hata siku moja. Haiwezekani.
Simba nguvu moja, Simba nguvu moja. Nafurahi amfurahi.
Wanangu wa Njombe, mmamaindi? Sisi, mimi wakati nasoma Morogoro, Msamvu pale. Yaani tumeingia mwezi wa kwanza, kuna mtu anakaaga chuoni tu humo kama dean of students. Yaani hata kutoka pale Morogoro kwenda mjini hajawahi kutoka. Imagine, mtu anasoma tu anasoma tu anasoma tu anasoma. Haiwezekani, hakunaga masomo ya hivyo ndugu zanguni. Lazima upate muda wa kupumzika, lazima upate muda wa kurefresh, lazima upate muda wa kuenjoy, lazima upate muda wa kukaa pamoja na wenzio. Na sehemu pekee ya kukufanya wewe ukaburudika, ukafanya wewe ukarefresh mind ni tarehe 29 pale Benjamin Mkapa. Unakwenda kuiona Simba inatafuta nusu finali, unasahau mambo yote ya ardhi, unazaliwa upya. Ukirudi hapa Jumanne baada ya Pasaka, wewe ni mwanafunzi wa viwango vya hali ya juu mno. Mwanafunzi wa chuo lazima uishi ki university, usiishi kama mwanafunzi wa advanced level. Muda wote wewe umekomaa tu chuoni. GPA haitafutwi hivyo ndugu zanguni. GPA ina namna nyingi ya kuitengeneza. Sijui umenielewa eh? Unachanganya kidogo na maisha, unajumuika na wenzio, kama unacheza boli unacheza boli, kama netball netball, kama uwanjani unakwenda uwanjani, unaitengeneza GPA yako hapo. Unasoma mpaka madaftari yanakudharau. Yaani kila siku yanakuangalia wewe. Kuna siku unayafunika, unakwenda Benjamin Mkapa, yanajiuliza yule msomi yuko wapi? Mbona hajanifungua siku ya pili leo? Ukija kumfungua siku ya tatu, daftari lenyewe lina hamu na wewe. Ndugu zanguni, nimefurahi sana hii leo kuwa hapa. Na mimi nafurahi sana kuzungumza na wasomi kwa sababu tunakuwa tunaelewana kiurahisi. Lakini msichukulie maisha serious sana. Someni kwa bidii, wekeni nidhamu mbele, lakini tenga muda wa kufurahi. Na kufurahi, furaha pekee nchi hii inapatikana Benjamin Mkapa tarehe 29. Yoyote mwana Ardhi University ambaye atakuja Benjamin Mkapa tarehe 29 ataondoka na furaha ambayo hajawahi kufurahi katika maisha yake. Yaani kwa mara ya kwanza unaingiziwa boom Ile message ilivyoingia CRDB, ile furaha uliyoipata ni mara 1000 na furaha utakayoipata Benjamin Mkapa tarehe 29 saa 5 usiku. Asikwambie mtu, message ya kwanza ya boom waga inatia raha vibaya mno, kwa sababu hiyo hela unakuwa hujawahi kushika katika tangu umeanza kusoma, alafu ghafla unaona mzigo umeingia. Ile raha yake unayosikia hapo hujawahi kuipata katika maisha yako. Sasa mimi nakwambia hivi, hiyo raha uliyoipata hiyo siku ya kwanza baada ya kuwekewa boom ni mara 1000 na raha utakayoipata tarehe 29 Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Ardhi University, hakikisheni mnakuja kwa wingi siku hiyo. Sapoti yenu tunaihitaji sana, nguvu yenu tunaihitaji sana, mchango wenu tunauhitaji sana. Tunawahitaji pakubwa mno kwenda kuisaidia Simba kwenda nusu fainali. Na usiidharau nguvu yako, usiichukulie poa nguvu yako. Wewe una mchango mkubwa mno ndani ya Simba Sports Club. Yaani wewe mwanafunzi wa Ardhi University na huyu hapa pasi milioni ambaye ana miaka 50 ndani ya Simba Sports Club, wote nyinyi mna mchango mmoja wa kuisaidia Simba kwenda nusu fainali. Kwa hiyo unaponunua tiketi yako, fahamu ya kwamba umenunua silaha muhimu mno ya kwenda kumwangamiza Al Ahly. Na sisi Simba tunasema Al Ahly Benjamin Mkapa atoki, atake asitake. Tumejiandaa, tumejidhatiti, tumedhamiria, tumepania, tumeuma meno kweli kweli kumfanya vibaya Al Ahly Benjamin Mkapa. Na tunachokihitaji sisi ni kuimaliza hii mechi hapa hapa Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana sana, wanasimba wote kwa pamoja tukiunganisha nguvu, tukimpiga goli za kutosha Al Ahly Benjamin, na hiyo inawezekana kwa sababu tumeshamfunga sana mpaka ameshazoea kufungwa na Simba. Sasa ni muda wa kwenda kuweka mstari, badala ya kuendelea kumfunga sasa hivi tumtoe kabisa kwenye mashindano. Na hilo ndugu zangu wa Ardhi University linawezekana sana. Hii ni safari ya kwenda kumtoa Al Ahly, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Ijumaa Kuu tarehe 29 Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Ardhi University, narudia tena kusema nimefurahi sana hii leo kuja kujumuika nanyi. Mmenikumbusha mbali kidogo, wakati na mimi nikiwa na harakati kama zenu za kutafuta masomo 2008. Ulikuwa hapo mwenyekiti? Primary? Mimi mzee kumbe wanangu eh? 2008 ndo naingia mwaka wa kwanza chuo kikuu Morogoro. Ulikuwa primary? Ndio maana umenamkia kumbe. Nikashangaa shikamoo kubwa. Kumbe na umri umeenda basi eh? Lakini nimefurahi zaidi kwa huyu bwana hapa, ameshamaliza chuo, lakini bado anaendelea na harakati za kuijenga Simba Sports Club. Makofi mengi kwa Kanuti. Na hivyo ndivyo natakiwa. Hata ninyi mkimaliza chuo, watakaobaki mnaendelea kuwasimamia na kuwapa misingi ili tawi liendelee kudumu na kudumu miaka yote. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji tiketi. Kwa kufahamu ya kwamba mna ratiba ngumu ya masomo, tumeamua kuwaletea tiketi hapa hapa. Kwa hiyo kila mmoja achukue tiketi yake anunue. Kila mmoja anunue tiketi yake. Pamoja na kwamba ninyi ni wanafunzi, lakini hela mnayo, mnunue tiketi zenu. Hakuna mechi ya bure, ndugu zangu wa Ardhi University. Anayetaka mechi ya bure ataenda kwenye maombolezo, lakini mechi ya mnyama Simba Sports Club lazima ulipe kiingilio cha shilingi 5,000. Na ninyi ni wanafunzi, lakini ni wanafunzi ambao mnajimudu, ni wanafunzi wa Simba Sports Club. Mwanafunzi wa Simba hawezi kusubiri dezo.
Mwanafunzi wa Simba anajigharamia mwenyewe, na hiyo ndiyo heshima. Siku ile tarehe 29 mnaondoka hapa na kosta zenu, kila mtu anawaheshimu kwa sababu anajua kwamba wale wanaume wale wanawake wale wamelipa viingilio vyao. Sio mnakwenda kwenye mechi nyi wenyewe mnaona aibu, mnaona hichi kiingilio cha kulipiwa, mnakuwa mnaonaona noma. Nyie mnaondoka hapa Ardhi University mkiwa mmejitanua kwa sababu mmelipa viingilio vyenu kutoka kwenye bumi yenu ambayo ina matumizi mengi, na moja ya tumizi hilo ni kumgharamia Simba Sports Club. Unalipa shilingi 5,000 yako ama shilingi 10,000 yako ama 20,000 yako, unakuja zako Benjamin Mkapa, unakuja kuenjoy na wanasimba wenzio. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Ardhi University, mimi huwa simalizi kuongea wala sichoki, na ndio maana ikawa mashine ya kuongea. Lakini niseme tu ya kwamba nimefurahi mno kuja hapa, lakini nataka kuja hapa kuja kuzindua tawi hili. Tuwe na tawi la kwanza la chuo kikuu na tuwe na tawi rasmi ndani ya Ardhi University. Mwenyekiti, waziri mkuu, hakikisheni waziri mkuu mwenzetu safi. Waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Ardhi ni mnyama mwenzetu. Rais naye ni mnyama mwenzetu pamoja na makamu. Kwa serikali ya chuo kikuu cha Ardhi University ni serikali ya Simba Sports Club. Na mwanafunzi ambaye ni shabiki wa Simba akipata tatizo hapa chuoni, serikali ya chuo hakikisheni mnamsaidia kwa milengo miwili. Lengo la kwanza akiwa ni mwanafunzi wenu, na lengo la pili, mrengo wa pili ni Simba Sports Club. Kwa mnakuwa mnamhudumia mtoto wa nyumbani. Mwana Simba wa Ardhi University hatakiwi kupata tabu ya aina yeyote ile, natakiwa mumsaidie, na ndio maana ya nyinyi kuwa madarakani. Kwa hiyo tutakuja tena hapa kuja kuzindua tawi hili liwe tawi rasmi, tawi la kwanza la Simba Sports Club katika ukanda wa vyuo vikuu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, nawapenda sana ndugu zanguni. Tupambane kuhakikisha kwamba tunakuja uwanjani, lakini tusisahau lengo kuu la sisi kuja hapa ni masomo. Wote sisi hapa familia zetu zinatutegemea. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba tunasoma kwa bidii ili kukomboa na kusaidia familia zetu. Watoto wa matajiri ambao mmetoka nao advance wote hivi sasa wana maduka yao. Ninyi watoto wa masikini wenzangu, tunakomaa hapa tupate degree, twende tukasaidie familia zetu. Kwa hiyo fanya yote, usisahau masomo. Asanteni sana wanangu.